No.
Baba la baba, hatimaye kumekucha, ya kumepambazuka, wacha gange. Unaposikia muungurumo na mdundo kama huu hapa ndani ya nyumba tena bablai, ujue ni The Red Lion, sauti za wafalme, top in Africa. Bwana, hii hapa ni sauti ya Mfalme Msati, mwana wa Singida, baba la baba, yani kizidi kurindima vyema kabisa katika episodi ya kwanza kabisa ya bonge la burudani safi kabisa, mashine bomba wanaita Durga Aur Charu. Bwana, kumbuka nilikuambia kwamba taufunga mwaka wa 2022 kuelekea 2023 panapo majaliwa yake Allah, na bonge la picha moja matata sana mzee baba, na hatimaye sasa muda ndio huu hapa sasa mzee baba. Bwana, kabla sijakukaribisha katika episodi ya kwanza, kumbuka picha hii inakujia kwa udhamini mnono kabisa wa mzee mzima wanamuita Pirate Studio, mkali kutoka pande za pale Mbagala rangi tatu. Fika pale uende ukajipatie huduma zetu safi kabisa bila mashaka. Mkali huyu anapatikana pande za pale Mbagala rangi tatu, mtaa wanaita Kibendera, ni opposite na Serengeti Lodge. Ukifika pale tu unajipatia huduma zetu safi kabisa bila kupoteza time. Unajipatia zile katuni safi kabisa kwa ajili ya watoto, lakini pia unajipatia single movie zote kwa bei ya jumla na rejareja. Unajipatia siri za mataifa yote duniani kwa bei nafuu kabisa bila kupoteza time. Lakini pia usije ukasahau ya kwamba mkali huyu anamuita Pirate Studio anauza movie zilizotafsiriwa na zile ambazo hazijatafsiriwa. Lakini pia picha hii inakujia kwa udhamini mnono kabisa wa mzee mzima wanamuita Bob wa Kuzuka, ya bila kumsahau Johnson Kiboko ya Wajeuri. Lakini vile vile niko sambamba na Mgindo, bila kumsahau Ngoi wa Ngoi kutoka pande za pale Kigoma. Lakini vile vile niko sambamba na mzee wa Makei, wananipa shavu nizidi kusonga mbele zaidi katika episodi ya kwanza kabisa bonge la mashine wanaita Durga Aur Charu. Bwana, picha hii inaanza na hadithi. Unatakiwa kukua makini sana, kutega sikio, macho peleka mbele ya skrini, usikilize mwana wa Singida anakupa habari gani. Kumbuka mitamboni ni sauti ya Mfalme Msati, the only king from Tanzania, baba la baba Simba. Nazidi kurindima vyema kabisa bila kupoteza time. Twende katika episode ya kwanza hii hapa tupate hadithi nzuri kabisa. Kumbuka picha hii nimekuambia kwamba ni mwendelezo wa picha wanaita Bondita. Sasa huu ni mwendelezo wa picha wanaita Bondita. Sasa tega sikio kwa makini tupate hadithi na kisha tusonge mbele zaidi. Baba la baba. Bwana, picha hii inaanza na hadithi kama ifuatavyo.
पहले की बात है, बंगाल के एक छोटे से
Wanasema uhuru ni kilio cha mataifa mengi duniani, hasa yale yalotawaliwa kimabavu na wakoloni.
नहीं थे और लंदन में पढ़ रहा था।
Kijiji hiki cha Bengali ni kijiji kidogo aliyekuwa anaishi Bondita wangu.
का
Ni binti mwenye maswali mengi, akianza kuuliza basi huwa hayaishi.
जवाब बनकर
Mimi ni msomi niliyesomea sheria London, yani mimi Aldrak Chaudhry, yani mimi mume wake na Bondita, na mimi ndio mume wake niliyempatia majibu ya maswali yake yote.
स्थिति जन्मों के
Bondita akanyamaza kimya. Sisi wawili tuliishi katika kijiji kidogo kilichoteketea kwa moto, lakini mimi ndio niliokoa maisha ya Bondita kwa kumwoa ili kuokoa maisha yake.
जैसे
Tangu siku hiyo nilianza kutengeneza furaha ya Bondita kulingana na umri wake na magumu kibao tuliyoweza kuyapitia. Nilitumia njia ngumu sana kufanya mahusiano haya kuwa yenye furaha na amani. Tuliishi kwa tabu, kwa mateso, kwa manyanyaso mpaka kufikia kuhama mji. Na hapo mimi pamoja na Bondita tukaamua kuitengeneza furaha na kupata furaha yetu ya milele.
बसा लिया।
Baada ya hapo sisi tulipendana, tukaamua kufunga ndoa halali ya kimaisha. Baada ya hapo tukapata alama za ndoa yetu, yani watoto wawili, Durga pamoja na Devi. Ilipofika mwaka 1942 nyumbani Bondita Kijana pamoja na Bondita, kumbuka baba yake alikuwa hampendi, alikuwa akimsakama kwa maneno na kumtukana kila panapokucha.
देवी का।
Siku hiyo ilikuwa ni safari, wakaamua kuondoka kuelekea upande wa pili. Wakati wakiwa njiani, kumbuka ni mwaka 1942.
मेरे साथ रही।
Muda huo Durga pamoja na Devi walikuwa wanazungumza. Durga alimwambia Devi, je, tutakaa pamoja? Ndio, wakashikana mikono. Kwa bahati mbaya, wakati safari inaendelea, kwa mbele ilijitokeza gari moja. Baba yake na Durga pamoja na Devi kuikwepa ile gari, wakasababisha ajali pale pale. Yule bwana alosababisha ajali alipokuja kugeuka kutazama upande wa pili, honi ilikuwa zinaendelea kulia. Ikabidi ateremke akaangalie.
Babu, Babu, बाबू तुम ठीक हो?
Akawa anamuita babu, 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 uko salama?
Babu, Babu.
Babu. Alipomgeuza tu pale pale, aligundua tayari dereva alishapoteza maisha. Inaonekana dereva huyo alikuwa yuko na familia yake. Anafungua mlango wa pili, anakuta madam naye tayari kashapoteza maisha.
साहब,
Mamzab! Alirudra pamoja na Bondita walipoteza maisha pale pale. Bwana akasema amefanya makosa kuua familia hii.
बाकी यहाँ से
Anasema nikimbie.
तो गांव वाले को मार डालेंगे।
Wanakijiji wataniua wakinikamata hapa. Acha nikimbie. Wakati anakimbia ghafla akasikia mtu anakohoa. Akasikia sauti ya mtu akikohoa. Alipochungulia aligundua kuna mtoto huku.
छोटी बच्ची,
Anasema mtoto mdogo.
आज बच्ची का जन्मदिन है।
Leo ndio ilikuwa siku yake ya kuzaliwa.
हे भगवान, आज क्या हो गया मेरा?
He Mwenyezi Mungu, nimefanya kitu gani hiki tena?
Charu,
Lakini huyu mtoto Charu
मुझे बच्ची को बचाना होगा।
na stahili kuyasaidia maisha ya huyu mtoto. Yule baba aliamua kumchukua huyu mtoto mmoja na akaamua kukimbia naye. Aliona okoe maisha ya mtoto huyu, lakini pembeni alimwacha mtoto mwingine, yeye hakujua. Ilikuwa ni mwaka 1942. Ilipofika mwaka 1947, mtoto alistuka kitandani akiwa anaita Devi. Huyu ndio yule pacha wake na mtoto ambaye wanamuita Durga, ambaye wanamuita Devi. Sasa huyu ni Durga. Durga alipiga yale makelele ya kutosha mzee baba. I say. Alipotoka kitandani usingizini na njozi moja mbaya sana. I say. Huu ni mwaka wa 5 hamuoni ndugu yake na hajui yuko wapi. Mtoto wa kike alichofanya alikwenda kujificha kwenye kabati kwa uoga mkubwa sana. Hajawahi kuwa jasiri tangu amempoteza ndugu yake. Amekuwa ni binti anaishi katika uoga fulani wa hali ya juu sana.
आज इतिहास दोहरा रहा,
Mtoa hadithi akaendelea kutoa hadithi, anasema leo ilikuwa ni siku muhimu sana,
अगर यकीन है मुझे, कल फिर मिलेंगे
lakini nilikuwa nikiamini ya kwamba maisha haya
नए मोड़ पर,
basi,
रिश्ते नए, किरदार
lakini kumbe kile nilichokuwa nikikiamini mimi kilikuwa tofauti.
नए।
Yaani baada ya yeye kuweza kupoteza maisha pamoja na mke wake, basi siku moja maisha yaliendelea kama ifuatavyo.
सारी जिंदगी अपनी नफरत की आग में तुम्हें भी जलाता रहा और खुद भी जलता रहा। पर आज समझ आया है कि आग को आग से नहीं बल्कि प्यार की बारिश से ही बुझाया जा
Mheshimiwa anasema maisha yangu yote nimekuwa nikikuchukia sana, nilikuwa nikikulaumu, nilikuwa nikikuona wewe ni mkosaji mkubwa sana katika maisha yangu, hasa kitendo cha kwenda kumwoa binti mdogo kama huyo.
सकता। जुड़ी।
Basi mimi nilikuchukia sana. Sikuwa najua kwamba ninachokifanya mimi mwenyewe ndo nakosea. Naomba unisamehe sana. I say.
ऐसा क्यों कह रहे हैं आप?
Lakini ghafla mama alimwambia unazungumza nini hicho?
आपसे मिलना बाकी है अभी।
Anasema huna sababu ya kulaumu kwa hicho kwa sasa, kwa sababu nina uhakika kwa asilimia zote kwamba lazima tutakutana naye.
पता नहीं इतने कठोर कैसे हो गए।
Hata sijui mwanangu atakuwa yuko sehemu gani kwa sasa.
Anirudh और बंदिता
Ila na imani ya kwamba Bondita Lazima atatusaidia, tutampata mtoto wake.
दोनों बहनों को अलग भी किया तो
Anasema ndugu wawili wametengana, ila nina imani kwa asilimia zote ya kwamba lazima tu watakutana siku moja watoto hawa.
फिर सुनिए मिल जाएगी।
I say.
इसी भरोसे पे ही तो जिंदा हूं।
Lakini ghafla baba alimuuliza mama, alimwambia uaminifu wako na imani yako ndo inafanya watoto hawa wanaishi mpaka sasa. Haya, leo ilikuwa ni siku muhimu sana.
Durga,
Basi mama alikuja na nguo mpya, anamuita mtoto, anamuita Durga. Anafika kitandani, mtoto hayupo. Anasema kaenda wapi?
कहाँ होगी?
Kaelekea wapi sasa?
क्या किसी को है पता हमारी मिष्टी दोई कहाँ है?
Mama anajua kwamba mtoto wake huyu huwa anajifichaga wapi.
मासीमा भी
Anasema najua wapi ulikojificha na nina uhakika kwa asilimia zote kwamba nitakupata tu.
माँ को पता जाए तैयार पकड़ लिया।
Nimekukamata. Lakini ghafla anafika pale anakuta ni empty.
Durga,
Anasema Durga, Durga, Durga uko wapi? Durga, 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 Raldula, Indore, Mko wapi kwanza nyie?
Durga, লালটুদা, Indore, কোথায় তোমরা? তাড়াতাড়ি যাও।
Mtoto simuoni hapa, mtafuteni kila mahali haraka iwezekanavyo. Haraka. Durga, Durga shua, Durga Shonal.
Durga, Durga,
क्या हुआ संपूर्ण?
Kuna shida gani tena?
सुनिए ना, कहीं पे भी नहीं मिल रही।
Sikiliza eti. Anasema haonekani.
कहाँ चली गई? यहीं पर
Sijui najuaga anajificha hapa siku zote lakini simuoni.
करो, तुमने ध्यान से नहीं देखा।
Anasema utakuwa hujamwangalia chumbani vizuri. Atakuwepo chumbani.
मैं तो देखा।
Mbona kama hebu ngoja nikaangalia tena.
Durga, Durga, Durga,
Durga, Durga kafika chumbani kwa mtoto hayupo.
पर मैं आपको कह रही,
Anasema nimekuambia hapa hayupo.
मत करो, मैं बाहर।
Akamwambia tulia, labda anacheza nje.
रुकिए,
Hebu subiri.
पकड़ लिया।
Nimekukamata. Anafungua tu milango ya kabati anamkuta binti staili aliyokaa kama kafa. Bi mkubwa alipata mshtuko wa hatari sana. Akajiuliza kitu gani hichi?